Ni aje mwanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Jackie
Yep. Okay.
mrembo aliyekuwa mpenzi wa Jux ambaye kwa sasa hivi Jack Ambrose bwana akaweza kutoka kwenye kifungo cha takriban miaka 8 ambacho aliweza kufungwa huko China kwa kesi ya madawa ya kulevya.
Okay.
Unaweza ukaona bwana mrembo ametoka, lakini bado uzuri wake anao.
Bado mrembo. Kule wanaoga, unaagiza na lotion unaoitaka wewe. Unakuta fanya hiki, nataka na hiki na hiki na hiki na hiki na. Unajua fresh tu yani. Alafu unajua mara nyingi hata huku Bongo Bongo mtu akikaribia kumaliza kifungo chake, zile labda amebakiza mwaka mmoja au amepiga miaka 20, miaka 2 imebaki, wanaona huyu hapa wanamwachia free, ndio unakuta kwenda kuemea, unaenda na bwana jela, unaenda kununua vitu nini, anaachiwa sometime kwa sababu
Wanaweza kutoa na nje. Ya. Nasikia pale ukikimbia
unakuja kufunga miaka yote. Na wewe unakuwa ni taila, umebakiza miaka 3 let's say au mwaka mmoja. Umekaa miaka 19, miaka 20. Ndugu zako wanakuja kukusalimia nini, unajua zile. Wakati mwingine wewe wanapewa mpaka ruksa ya kwenda kuwasalimia nyumbani kwako, afu na kwa sababu unajua umeshamaliza, wewe nenda bana, ushakuwa mkongwe, wewe nenda kwa urudi. Kesho kufika saa 12 umeshafika hapa. Mtu anaenda na yeye anasalimia anarudi.
kweli? Mwanangu anakuja nyumbani anakusalimia.
Sure, yani hizo kawaida kabisa. Anakuja na kwa sababu si mwakani mimi natoka, anakuja anasalimia familia yake nini nini nini, muda ukifika jamani mimi narudi hivyo yani. Kwa sababu unaachiwa free, ila hapo sometimes ni kama mitego, ukipata tamaa ukasema nitoroke, basi ndo umejitafutia matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo anaachiwa. Sasa unakuta Jackie toka mwaka jana alipoambiwa kwamba mwaka unatoka, akawa na zile free zile vitu nini vya kufanya, nenda madukani, show pata simu nini, Instagram umbea kama wote, kwa kina Juma Lokole alikuwa anatanda. Sema ndio kwa hataki kuji expose na kusema kwamba nimeshakuwa free. Unakuwa tunatumia chini chini zile, maisha yanaenda.
Mange Kimambi bwana amekuja kumpost hapa Jackie, alafu anakuja kusema kwamba welcome home baby, welcome home, welcome home baby doll. Anasema kwamba maisha ni kupanda na kushuka, uliteleza mdogo wangu, now fix your crown queen. Anasema kwamba najua utalingisha jiji upya,
Nataka utatikisa au
labda utalitikisa
huenda
labda utalitingisha,
utaitingisha jiji upya.
kwamba najua utalitingisha jiji upya. Anasema kwamba like you never left. Jamani, maslay queen wote kaeni chini, the original slay queen is back.
Mnajiita maslay, mara nini nini, mara mimi ndo nani, wale wote wanaojiita wakina Ofshorini, wakina Ofshonai, wakina nani nai, yani wote wakina ofisho wote wamekuja wenye mji wao.
Kachini wote. Anasema kama namuona Juma anavyomsalandia wafanye kiki ya kufa mtu, laugh out loudly. Anasema I hope she will make better choices in men this time around.
Okay, kwa dada yetu hataki kuwa awe na Jux, kwamba kwa Jux inaonekana ni mlamba lips nini sana, waga muelewi sana Mange Kimambi muelewagi Jux kwamba hamuelewagi, ndio maana anasema kwamba I hope utafanya chaguo sahihi kwa sasa hivi, uwe na mwanaume ambaye ni bora zaidi ya uliokuwa naye mwanzoni, Juma Jux. Usimpangie moyo wa mtu bana. Moyo mashine, usimpangie ampende nani. Yeye kashampenda huyo huyo. Kama ni Jux anasema kwamba yeah of course mimi bado nakupenda nini nini nini. Na Jux anamkaribisha kwanza lunch moja kubwa sana, anampeleka kwenye mayachi Zanzibar.
Jux mwanangu anakuta limepanga kwenye nyumba kali,
Mwili upo. Hapo zamani alikuwa Jux alikuwa bado kembamba nini, alikuwa hana nyama nini, limejaa nini, afu pale imepaki mabenzi manini ya kuzi
kembamba kadogo, kuta si mwanangu lina kifua. Nasema namkuta Jux ameshakuwa na jina eti ndo mvaji mkubwa Tanzania.
African boys vitu kama vile. Sema da jamani naenda kasi. Yeah, we are here. We out here. Yeah, you out here. Yeah. Yo, okay. Jeshi mambo kama hayo, mambo ni bulbul, mambo ni burudani.
Wale wanangu watu wazidi wakasema kuna kituo kimoja cha redio, kuna mmoja anavutaga bangi.
Msimbo wa Harmonize outside. You out here. Anaanza kwanza hivyo afu ndo ngoma inatiririka. Nimeelewa sana ile ngoma hapo, ile intro ile. We out here. Jeshi.
Huyo kwamba mwenye jiji lake sasa kaingia, watajua hawajui. Jamani, mloingia Insta juzi juzi, vipi? Tuwasimulie kuhusu huyu au tuache kwanza mpumue?
Wageni wa Instagram. Umwambie kuhusiana na huyu mrembo Jackie kama Jackie, Jacqueline kama Jacqueline. Mtasubiri sana. Mrembo mzuri huyu.
Huyu hapa anasema kwamba ni nani huyo? Mimi ni mgeni simjui. Hii, kila mmoja amejaribu kumwelezea huyo sasa kwamba huyu anasema kwamba utani kando jamani. Huyu binti anaitwa Jacqueline Patrick maarufu kama Jackie Cliff. Alikuwa ni mrembo aliyeshiriki kwenye kwamba anayeshiriki kwenye video za mziki za wasanii. Anasema kwamba nchini Tanzania na hatimaye kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Juma Jux. Ndiye binti ambaye alikuwa anatamba mitandaoni kwa kuvaa mavazi ambayo yanazalishwa na makampuni makubwa ya mavazi duniani ikiwemo Gucci, ikiwemo LV, mnamo mwaka 2014 tarehe 11 mwezi wa 8 alihukumiwa kifungo cha miaka 6 gerezani nchini China kwa kosa la kukutwa na madawa ya kulevya.
Hatari sana. Watu wanaelezea deep.
Anajua mpaka tarehe.
Sasa mbona kama miaka 6 ametoka mwaka huu, mbona inakuwa miaka 7? Nimeona sehemu anasema miaka 8. Kwa hiyo kama 2014 maana yake asi 2021 miaka 7 ndio inakuwa 21, ya miaka 7. Lakini kaelezea alikuwa anavaa nguo za mitindo ma LV, Magucci, Versace.
Sasa kwamba kumbe mipesa madawa kulevya ndo maana akawa anavaa hizo brandi. Ndo maana mimi sipendagi kuiga mtu, huwezi jua anapataje pesa. Karibu mtaani Jackie.
Alikuwa mjui, kashamjua sasa.
Ameanza na kukosoa.
Kumbe mapesa kuvaa ni nini, kumbe kuna vaa madawa kulevya ndio kwa yanakufanya uvae vizuri. Ndio maana mimi sitaki kuiga mtu kwa sababu ya mambo ya ajabu ajabu kama hayo ya hapa na pale.
Na usiige. Usiige.
Kweli.
Aweza kajua.
Usiombe, unapambana na mtu ambaye sio, hujui, umemwona tu hivi alafu unataka kushindana naye. Unataka kupambana na wewe, ni mimi niwe kama fulani, kumbe mwisho wa siku unaenda kupotea zaidi.
Umeingia saa kwamba baada ya kukamatwa Jux aliendelea kumtembelea na kutuma barua za salamu. Kumbuka Jux alikuwa anasoma China. Baada ya hukumu mawasiliano yaliisha, ndipo akaanza mahusiano na Vanessa.
Okay. Kweli kama mahabusu kwanza kabla ya kupewa hukumu. Kwa hiyo Jux akawa anaenda kumsalimia. Baada ya hukumu akasitisha kwenda, akasema kwamba okay, tutaonana, tutasubiri vitu kama vile.
Alafu kule China saga wanatumaga barua. Watu wa magerezani kule wanatumaga.
Alikuwa anatumaga barua sana, alikuwa anatumaga barua sana.
Yaani watu hata wa kule pia wanatumaga barua.
Huyu pia nilikuwa naziona, nilikuwa Millard alikuwa nasikia anazisoma barua kutoka kwa nani, vitu kama vile, nilikuwa nasikia sikia sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.